Na tunafahamu kwamba siku ya hii leo kama kawaida kwa upande wa klabu ya Simba wanashuka dimbani kuvaana na Tanzania Prisons, moja ya mechi ambayo tunafahamu kwa upande wa klabu ya Simba watakuwa wanahitaji alama tatu kwa ajili ya kujihakikishia kukaa kwenye eneo ambalo litakuwa ni sahihi zaidi, yani eneo ambalo kwa upande wao watakuwa wanataka kusogea zaidi juu, kama ambavyo tunafahamu kwa upande wa Yanga wako juu yao, lakini pia Azam na wenyewe pia wapo juu yao. Kwa hiyo kupata matokeo mazuri kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Tanzania Prisons ni moja ya shughuli kwa upande wao ambayo itakuwepo. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yatakavyokuwa, lakini hapa moja kwa moja niende kutizama sasa kikosi kwa upande wa klabu ya Simba ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Tunafahamu moja ya mechi ambayo itakuwa sio rahisi, ni mechi ambayo itakuwa na ugumu ndani yake, kwa sababu kwa upande wa timu ya Tanzania Prisons wamekuwa wanaikamia sana kwa upande wa klabu ya Simba, huwa wanakutana na shughuli. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo tayari ninacho kikosi hapa, na kabla sija kwenda kukutajia kikosi nikukumbushe tu, hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Simba dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao utachezwa kwenye dimba la Jamhuri pale mkoani Morogoro. Na kwa upande wa mwalimu Abdullah Benchika amekuja na mfumo wa 4-2-3-1. Huo ni mfumo ambao amekuwa akiutumia mara kwa mara. Kwa upande wa golikipa yupo Ayub Blackred. Kwa upande wa mwalimu Abdullah Benchika ameona pia ni vizuri kuendelea kuwa langoni na golikipa Ayub Blackred ambaye ni golikipa ambaye ameonyesha ubora wa hali ya juu, utulivu wa hali ya juu kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha. Hivyo kwa upande wa mwalimu ni ngumu kuweza kumweka bench kunako kikosi chake. Hivyo moja kwa moja kwa upande wa Ayub Blackred ataanza langoni. Wakati huo pia beki wa pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa na utulivu wa hali ya juu na namna ambavyo amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho cha Simba. Hivyo moja kwa moja yupo kunako kikosi cha kwanza kama kawaida kwa upande wa Shomari Kapombe. Lakini pia beki wa pembeni kushoto yupo Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara. Mohamed Hussein tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa bora mara zote, amekuwa ni mtulivu na amekuwa anaonyesha uwezo wake na ubora wake namna ambavyo amekuwa akiuonyesha, hivyo ataonekana kunako kikosi kama kawaida. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye upande wa mabeki wa katikati yuko Henock Inonga Baka. Henock Inonga Baka tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha kunako kikosi hicho. Ni moja ya beki ambaye amekuwa ni hatari kweli kweli. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye upande wa beki msaidizi ambaye atakuwa naye kwenye eneo hilo ni pamoja na namuona hapa kwa upande wa Che Malone Fondoh, ya maana kwamba naye pia atakuwepo kunako kikosi kama kawaida. Tunafahamu pia utulivu wake na uhimilivu wake namna ambavyo amekuwa anaonyesha. Lakini pia kwenye eneo la kiungo yuko Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma tunafahamu namna ambavyo amekuwa anaonyesha ubora wake na namna ambavyo amekuwa na utulivu mara zote. Ni mmoja mchezaji ambaye tunasema kwamba amekuwa na msaada wa hali ya juu kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha kunako kikosi hicho. Lakini pia nikiachana na upande huo wa Che Fondoh Malone, Fabrice Ngoma, lakini pia yupo Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa na uhodari, amekuwa na uhatari kweli kweli. Ni mmoja mchezaji ambaye tunasema kwamba amekuwa ni mtulivu na amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho. Ni mmoja mchezaji ambaye ni muhimu kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Hivyo Mzamiru Yassin atakuwepo. Lakini pia kwenye kiungo cha juu yupo Saido Ntibanzokiza. Saido Ntibanzokiza tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa ni bora mara zote na namna ambavyo amekuwa ni nuru kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha kunako kikosi hicho. Hivyo kama kawaida yupo kwenye kikosi. Lakini pia Kibu Dennis ataonekana kwenye eneo la pembeni kulia. Kibu Dennis tumekuwa tunamuona ndani ya kikosi na namna ambavyo amekuwa akihusika mara kwa mara kulingana na utulivu wake. Hivyo ni moja mchezaji ambaye amekuwa na uhodari. Lakini pia Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, huyu ndio key kwa upande wa klabu ya Simba kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Hivyo ni moja ya mchezaji ambaye atasimama kunako kikosi hicho. Lakini pia Nikienda kutizama hapa kwenye eneo la juu yupo Pa Omar Jobe, mshambuliaji huyu. Pa Omar Jobe tunafahamu ubora wake, tunafahamu pia umahiri wake, namna ambavyo amekuwa anauonyesha kunako kikosi hicho cha Simba. Ina maana kwamba hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Simba kitakachovaana na Tanzania Prisons. Kwa upande wako, kwa namna ambavyo unakiona kikosi hicho, unawaona Simba kutoboa ama mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako hapo chini na